Mama, lunch imeiva.
Iko ready.
Najua natoka huko rodi kumekauka.
Oh. Ah, lunch iko ready.
Nasikia njaa ile mbaya sana.
Sawa, nakuletea.
Sawa, acha mimi niende.
Sawa. Ruth! Ruth!
Yes, ma'am.
Kuja. Ruth, ingia hapo ndani chukua chakula upelekee brother yako huko ndani.
Yes. Ni sawa.
Anatoka kazi. Sawa.
Mama. Nimepata pesa kidogo hapa. Nataka mtafute venye tunaweza kula sasa.
Oh. Asante.
Tafuta venye tunakula.
Oh, sawa.
Acha mimi niweke pikipiki.
Sawa, asante.
Haya.
Tesi mwanangu, za wapi?
Ah, mama, naenda kutembelea rafiki.
Sasa kurudi mpaka saa ngapi?
Narudi tu saa hizi.
Na babako akija namwambia umeenda za wapi?
Mama, si utajua tu venye wewe utamwambia.
Sawa, enda lakini usichelewe kurudi.
Sawa mama. Bye.
Haya.
Poa. Nafurahia kukuona tena.
Asante. Babe, ndio nilikuwa nimeongea na bosi wangu, sitakuwa kazi for 3 days.
Ushaongea naye?
Eh, nishaongea naye.
Umefanya poa. Thank you. Tunaweza enda.
Aya, twende.
So ma'am, huyu brother yangu akaaje kwani?
Mbona?
Hata tangu nianze kuwa hapa sijai muona akileta mtu.
Sasa mtoto wangu nataka at least uleteweka hata mtu.
Mtu mgani?
Uoe.
Mfanya kazi?
Hapana, nataka uoe.
Kuoa?
Eh, eh.
Bibi? Ah, huyo nitaleta. Bibi tu.
Utaleta lini? Leta bibi.
Eh, nitamleta.
Sasa utaleta lini? Si tumemngoja kumuona hapa, si kusema utamleta.
Sasa iko hivi, eh? Kuna mwenye niko na yeye, nataka nilete kwanza muone.
Hii itakuwa vizuri.
Inataka nini ulete msichana ambaye anatusaidiaka hapa kazi, si kuleta tu.
Eh. Yaani usichukue tu huku msichana tu nje nje.
Si nimesema msichana hapa.
Tunataka tu msichana mwenye at least ako sawa.
Haya, ni sawa. Si pia nyinyi mtamuona.
Sawa.
Eh.
Bora kuwe mzuri, si kuleta tu ati umeleta msichana aka hapo na hawezi fanya kitu yoyote, asaidie mama kazi, anisaidie.
Tunataka msichana mwenye anafanya kazi, anaweza endako shamba.
Sasa mimi nitajuaje kama anaenda shamba? Kama anafanya kazi. Si kwanza tulete msichana tuone.
Bora kuwe mzuri, we mlete, haina shida.
Eh.
Bora usichukue msichana wa bar.
Eh.
Sweetheart.
Yes.
Karibu, hapa ndio kwangu.
Hapa.
Hapa ni kwangu. Ngoja kwa kazi kwa hapa. Jafet! Jafet!
Yes.
Unafanya nini? Ona venye boma inafanana.
Natoka kulima huko, natoka kwa shamba.
Ng'ombe ungali kwenye zizi bado hujamtoa. Unafanya nini kuanzia asubuhi? Hakuna kenye umefanya hapa kuanzia asubuhi.
Hapana boss, nilikuwa napalilia huko nyuma
Ona takataka ambavyo imejaa kwenye boma. Harakisha, toa hizo vitu zote.
Sawa boss.
Hey, baby wangu. We. Hey, nimefurahi kukuona. We, my sweetheart. Nimekumiss.
Hata pia mimi.
Hey, karibu tuende kwa nyumba. Umetembea aje? Eh? Sasa hapa wewe si boda. Toa hii kitu.
Oh, mimi si boda hapa.
Eh. Sasa hapa ni nyumbani, hii utaenda nayo baadaye.
Kweli siko kwa barabara. Sawa.
Sawa. Haya, karibu ndani.
Hapa ni kwako tu.
Hapa babangu aliniachia.
Ndiye alikuachia hapa? Hapa ni sawa. Ma'am, since nimewaita nataka kuelezea kufuatana na ule mwanamke mwenye nilipata. Iko hivi. Kuishi na mimi ameitikia, but amesema niende niishi kwake.
Sasa brother yangu, hiyo na itaanza aje? Twende uishi kwake? Hiyo haiwezekani.
Bora mtoto wangu awe na furaha.
Hiyo haiwezekani mama. Hiyo hapana.
Bora akuwe na furaha.
Mama hiyo
Yes. Bora mtoto wangu awe na furaha, ameishi kwa amani, hakuna shida.
nani mama hata huna haya kusema ati mtoto wako akuwe na furaha. Kwa mwanamke aenda amuoe?
Si ndio? Kwani shida?
Mbona wewe haukuenda kuoleka hivyo?
Yaani inategemea hizi vitu vile ziko.
Hiyo haiwezekani.
Sasa kama msichana amempenda, anataka aende aishi kwake, acha aende aishi kwake.
Mbona sikuja hapa? Mbona sikuja hapa?
Sasa wewe utaenda tu.
Mimi nitaenda.
Utaenda wapi?
Si nitaenda nioleke.
Hata huna aibu utaenda uoleke. Utaenda kuoleka wapi?
Si mimi nishapata mwanamke.
Yaani hauna hata haya kuenda kusema utaenda uoleke. Boma yenu unaacha unaenda kwa ya wenyewe.
Acha bora hata tusahau, atakuwa akirudi.
Si iko tu hivyo.
Imagine sisi hata wasikiliza. Pangeni hizo zenu.
Sawa sawa.
We, acha mimi nipange na mama.
Mtahangaika. Enda.
Na mama mtu mwenye anasema mwenyewe.
Sasa
Yes, pia oleke. Mbona kutu
achana na yeye.
Haya, karibu babe ndani. Haya, karibu. Nikaketi hapo.
hapa ni kwa nyumba. Sawa.
Sawa. Utatumia nini?
Leo tu yoyote yenye yuko, hata naona hapa mkate, mimi nikunywe chai.
Utakunywa chai? Okay, sawa. Wacha niandae.
Achana na yeye mtoto kwangu. Sasa umepanga aje?
Action.
Rafiki yangu. Nasikia ati dada yako aliniambia juzi atuenda kuoleka kwa boma ya mwanamke.
Si iko tu hivyo.
Unaacha tu boma lenu kweli surely.
Si ati naacha boma letu. Mimi nishapata ule mwanamke. So iko hivi. Mimi niko naenda kuishi huko. Hii ni boma ya babangu. Penye naenda ndio naenda kwangu. Mimi nishampenda. Pia ashanipenda.
Wacha kufikiria kama mwanamke.
Hakuna kufika kama mwanamke hapa bwana.
Unafikiria kama mwanamke.
Kama iko hivyo hata urafiki wangu na wewe heri uishe.
Sasa ikisha utafanya nini?
Mimi niishi na demu yangu venye mimi nataka.
Enda oleke, utaenda kuosha vyombo na mapanti.
Acha nioshe baki hapo.
Utaosha mapanti huko.
Najua ukikuja kukaa hapa, hii nyumba yote nitakuandika kwa jina lako. Unaona aje?
Hapo tu sawa.
Wallahi. Alafu
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Ingia. Ah. Unapaonaje hapa?
Kwa kuzuri.
Sasa hapa hivi ndio Niseme kwako ama kwangu ama kwetu?
Yoyote yenye utasema.
Kwa hivyo hapa ndio kwangu na kwako kuanzia leo. Hope utafurahia kukaa na mimi hapa ndani.
Nafurahia.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sweetheart. Nimefurahi sana kuwa na wewe mahali hapa.
Nilikuwa nimekumiss.
Hata mimi nilikuwa nakumiss zaidi sana.
Ukweli.
Yeah.
Ama ni uongo?
Ukweli nilikuwa nakumiss. Basi tuende huko ndani. Twende.
Kwenda maji.
Oya, Make Tracy.
Naam mwangu.
Naomba nikuulize. Nina siku tatu sijamwona Tracy. Kaenda wapi?
Ah, mi katoka akaniambia anaenda kuona rafiki yake.
Anakwenda kuona rafiki yake.
Lakini si aliniambia atarudi jioni.
Alikwambia atarudi jioni. Wewe kama mama yake ni jukumu lako kuhakikisha mtoto yuko safe. You are telling me ametoka amekwenda kutembelea rafiki siku tatu simuoni. Ninataka mwanangu awe hapa.
Sasa mimi mume wangu nitafanya aje?
Manake she is the only daughter that I have. Sina mtoto mwingine hapa kando na yeye. Wewe unaniambia alienda kutembelea rafiki wewe kama mamake. Nakwambia ikifika leo jioni kabla sijamuona nitakutandika na nikurudishe kwenu.
Sasa mume wangu mimi nitamtoa wapi?
Mimi ninataka mtoto wangu hapa. Manake wewe ndio umemzoesha, akitoka anatoka anatoka, akwambia anakwenda wapi? Wewe unamwambia tu atoke, anakwenda, au umempa ruhusa. Alafu sasa ndio hiyo siku tatu hajarudi nyumbani bado.
Sasa mume wangu aliniambia atarudi jioni.
Unaniambia hakukwambia mahali anaenda. Ninataka huyu mtoto arudi hapa. Jaribu kumtafuta. Manake nimemuona hivi majuzi amekuwa na sijui kijisimu kidogo kidogo hivi, ni kama keshapata mtu kamnunulia simu. Hivyo unajua lazima una nambari yake ya simu. Mpigie simu hata kama una mjazo, nitakupa simu ya kwangu hii hapa. Umpigie simu mwambie arudi nyumbani. Manake asiporudi kufikia leo jioni, unarudi kwenu wewe na wewe mashambani.
Sawa.
Baba, nasikia njaa. Chakula iko wapi?
Chakula kati ya mimi na wewe nani mwenye anafaa kupikia chakula?
Ah, bwana babe, mimi si nimekuacha hapo upike.
Umeniacha hapa nipike. Mimi nafaa kupikia chakula.
Yaani wewe ni mwanaume gani?
Kwa hivyo sweetheart, nimekuita hapo tukae hapa tupunge upepo.
Mm.
Nimetaka kuelezea mambo machache ambayo sikuwahi kuelezea.
Kama gani?
Kiukweli nimekuwa na warembo tu.
Mhm.
Si eti wewe ni wa kwanza, hiyo nakiri.
Mhm.
Si kwamba wewe ni wa kwanza. Ila najua ndio utakuwa wa mwisho na tena wewe ndio nitabaki naye. Haya yote nasema kwa sababu kwa warembo ambao nimekuwa nao kabla nikupate wewe, ni kwamba hakuna mwanamke ambaye ashawahi nizalia.
Mm.
Na nina furaha kwamba kufikia sasa ninaweza itwa baba mtarajiwa kwa sababu tunaye kiumbe chetu mahali hapa, na nina furaha sana. Najua nikiitwa baba nitafurahia sana. Nina uhakika wewe ndiye Mungu aliyenipangia, na nina furaha sana.
Mm.
Nitafurahia sana mimi na wewe tukiitwa mume na mke.
Mimi nakupenda.
Kwa hivyo tutapanga mikakati yote na tutaenda kuwatembelea wazazi wako angalau nitambulishe kwao.
Sawa.
Sawa sawa.
By the way, babe, nikuulize huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wa shangazi yangu. Huyu ndio second born wa shangazi yangu huko.
Ni second born na shangazi yako mnakisiana?
Hii ilikuwa tulikuwa tuna ni kama ilikuwa kama play, si ati tulikuwa tunakisiana. Si unaona venye iko.
Siku hizi una play na mtoto wa shangazi yako?
Si hivyo, si hivyo venye unafikiria.
By the way, nimesikia stori zako. Siku hizi mademu nabadilisha tu kama nguo.
Sasa wewe ni mtu wa kusikiliza maneno ama unataka si wewe uliona mwenyewe?
Si hadi siku hizi upendo umebadilisha. Wewe si ule wa kitambo tulipatana na wewe.
Sasa nani amesema?
Ama juu ushapata chenye ulikuwa unataka, that's why unaniplay.
Sasa nimekipata kweli chenye unasema? Mimi nimekwambia huyu si demu yangu. Ingekuwa ni demu yangu hata singeweka hapo hivyo na singekupatia simu uone.
Sasa si demu yako, na kama si demu yako mbona mnakisiana?
Hiyo ilikuwa vitu za kitambo, wacha nikubali basi. Venye nilikuwa nakwambia mtoto wa shangazi yangu, hii ni vitu za kitambo, si ya hivi karibuni.
Sasa unaona already ushanidanganya, una expect mimi ni believe aje? Mara mtoto wa shangazi yako, mara ni vitu ya kitambo.
Hii ni vitu za kitambo.
Ni ya kitambo aje na kitambo hakuna demu alikuwa kwa hii simu.
Wachana nayo, hii vitu achana nayo, ishapita na wakati. Wewe si uangalie picha ilikuwa wakati gani, achana nayo.
Hadi siku hizi hakuna picha zangu kwa hii simu. So unaniplay?
Picha zako niliweka kwenye simu nyingine, utaiona tu.
3 years zote nimespend na wewe alafu unaanza kuniplay.
Si hivyo.
Sasa hapa mahali imefikia hata mimi sioni hii relation ikiendelea. It's better mimi niende nikuache ubaki na hao mademu wengine.
Sasa mademu gani wenye umeniona nao?
Si hao wenye wako kwa simu, huyu mwenye ako kwa simu. Na hao wengine wenye unabadilisha kama nguo.
Sasa mimi najaribu kujieleza ni kama hutaki kunielewa, lakini kama pia unaona ni hao pia ni sawa. Juu ni kama unanigawa wanawake wenye ambao hawako kwenye moyo wangu.
Siku nakugawa aje na proof iko hapa tayari.
Sasa hiyo proof nimekuambia huyu mtoto wa shangazi yangu, ukapinga nikakwambia ili kufurahisha moyo wako. Nimekueleza kwamba tulikuwa na yeye kitambo, si sasa hivi.
Sasa unanifurahisha na uongo ama unanifurahisha na nini? Juu yote ni uongo.
Bwana wewe ukitaka enda venye unasema sasa.
Wewe baki na hao wanawake wako, acha mimi niende nibaki nirudi kwa kwetu.
Nimekubembeleza umeshinda. Wewe enda, hata hivyo nyi wanawake wote mnakuanga tu baada ya pesa, mnataka pesa zaidi ya mapenzi.
Acha nipite. Wewe baki na pesa zako, naenda kwetu.
Wewe enda.
Yangu.
Ingia polepole. Pia wewe nilikukataza mambo na kulewa, hutaki.
Na haina taabu. Ndio mambo tunakulewa.
Jali, tembea polepole.
Haina stress. Pesa iko, kila kitu iko, wewe usijali rafiki yangu, sawa? Twende tukule, kuna takataka hapa ndani. Inafaa kuwa nimepika. Hiyo takataka iko hapa ndani.
Ah, huyo si takataka, huyo ni bwana wako.
Wewe.
Hey, shemeji.
Hebu keti hapa.
Hey, sweetheart.
Sweetheart wako na umekuja kwetu kufanya nini?
Nimekuja kukufuata wewe.
Maajabu haya.
Kwetu umekuja kufanya nini? Nani amekwambia bebe hizi miguu zako kuja kwetu?
Kwanza nyinyi wageni, wa jamani, ngoja kwanza kidogo.
Si ni wewe nimekufuata.
Enda uletee kwanza wageni viti kwa nyumba.
Arudi kwao. Viti gani?
Tena arudi kwao. Enda uletee kwanza wageni viti. Karibuni viti wa jamani. Karibuni.
Asante.
Mwanawe, yaani umanya uko tatua.
Habari zenu vijana?
Nzuri sana.
Yaani mnataka niwasalimie. Kina nani hawa?
Hao ni wageni nilikuwa tunafanya shughuli za boma nikaona wageni. Sasa mimi niliwakaribisha.
Niletee kiti wewe. Kwani huoni nimesimama? Kijana. Kuna shida?
Mume wangu fanya ukiketi hapo kwanza.
Ah, shida haiko mzee.
Shida haiko.
Okay, hamna shida. Na kwanza asante sana kwa kutukaribisha kwa hili boma. Sisi vile na jinsi unavyotuona hivi watatu tumekuja na kuna ua fulani tuliona kwa hii boma. Ndio maana ua nikiongelea a flower, a very beautiful flower.
Nini? Hapa kwa boma. Kuna mahali umepanda maua hapa kwenye boma?
Like unaelewa, you understand what I'm trying to say, okay?
No, I don't understand. Kindly be clear, because when you tell me you saw a flower and yet in this homestead of mine there are no flowers, what do you mean?
In fact, that flower that I'm talking about, she's just besides you.
Beside me?
Yeah.
What do you mean? Are you talking of my daughter?
Yeah, she's your
So you are the one who impregnated my daughter and you are now talking about a flower.
Calm down.
I calm down. Naomba mnitafutieni panga tafadhali. Nyinyi mnafaa mpewe
Mzee relax,
Mzee, hii ni vitu ya
adhabu, mnafaa
mzee relax, mzee
kuelewana.
muadhibiwe.
relax, mzee relax.
Hapana, si mambo na kuadhibiwa mzee.
Haya, mnielezeni kwanza nyinyi wenyewe siwajui. Nyinyi kina nani? Majina yenu nani?
Unajua mzee, mimi mwenyewe nimemleta huyu ndugu yetu, ndiye mwenye huyo binti ambaye huyo binti yako.
Huyu. Aha. Ndio huyu.
Yeah.
Ni wewe?
Naam, ni mimi mzee.
Binti yangu.
Mm?
Huyu ndo mwenye huo ujauzito.
Eh.
Mzee vitu tafadhali, hii ni vitu za kuelewana.
Usiguze. Kama wewe ndo mwenye huu ujauzito, naona ni kama leo ndio mwisho.
Okay,
Ni nini? Naomba mnyamaze kwanza. Binti yangu, naomba unieleze ni nini kilitokelezea, manake ulitoka hapa nyumbani ukapotea kwa muda wa karibu miaka miwili, mwaka wa tatu ulikuwa unaelekea kuisha. Unarudi ukiwa mjamzito. Unasema sijui mara ho, mara ho na mamako. Kwanza mamake, pita, keti hapa haraka. Ninyi ndio wanawake ambao mnapoteza watoto, wanawake pumbavu ninyi. Mnawapoteza watoto. Wakati hayupo hapa nikikuuliza unaniambia sijui kaenda kazi, sijui mara nini, anarudi mjamzito. Leo hii mnaniambia watu wanakuja wanasema ati sijui mara ati huyu ndio mwenyewe sijui. Ni nini kilichotokezea? Manake ni kama ulikuwa umeoleka ukatoka huko. Ni nini kilitendeka haswa?
Wewe ongea, babaka kuongelesha.
Nakuuliza na kuongelesha. Usifanye nitoke na wazimu. Sasa mnaweza nielezea kwa nini mmekuja kunitembelea? Acha sasa hasira zitulie.
thanks. So sisi kitu ya muhimu ambayo kimetuleta hapa ni huu binti yako.
Do you want to take her home with you?
First, we came to do what is necessary.
You came to do what is necessary.
We came first at least to know our parents and then we talk at least ndio tujue what next. Unaelewa?
Mumetuandalia ng'ombe kama wangapi hivi? Manake hapa kwetu huwezi niambia utachukua binti yangu bila kunipa ng'ombe na tayari ameshakuwa mjamzito.
You know, okay, sorry cut you short, but mzee, this is the first time to come to your home place, right?
Of course, of course, that is it.
So at least we came to know the home place, the parents, so that we talk, at least have some small conversation.
Oh, yes.
And then from there, we'll talk from there, okay? Tujue what we are going to bring, like how many cows, how many sheep or goats, whatever.
Oh, yes.
So at least that's what brought us.
That is really good.
If you bear with us.
That is wonderful. You said you are who? What's your name? Okay, if I can't mind about your name, let me ask my son-in-law now, my son-in-law to be.
My name.
What's your name?
Mimi naitwa Bravin.
Unaitwa Bravin.
Naam.
Okay, Bravin. Oh, manake siku moja nikawa namuona binti yangu analia anataja Bravin, analia anataja Bravin. Kumbe ni wewe.
Naam, ni mimi.
Okay. Kwa hivyo upo tayari you are ready to apologize to what you did to my daughter?
Bila shaka.
My girl.
Eh?
Kuja, kuja, come close. Come close, my girl. You know you are the only girl I have in my life. I have no any other children. This is the only daughter I have in my life. Are you ready to listen to the apology?
No.
No. Why?
Because what he did for me.
Because of what he did to you.
Yeah.
By the time you went there, could you think that you could one day reject the apology?
No.
You didn't think that. So, you are already pregnant. And currently, Hakuna mwanaume ambaye atakuwa tayari kukuoa na ujauzito na yeye sio mwenye huo ujauzito. So what you do, just accept it. Kubali kama ako tayari kukuomba msamaha, kubali, msamehe. Na kama itawezekana tufuate njia za kitamaduni na mila zetu ili mkaweze kuoana sasa mwingie katika ndoa ile ya kirasmi, ya kihalali.
But dad, I can take care of my child.
Yes. You can take off your child.
Yes.
But what if the child asks you about his or her father? What will you say? You know, it is good. Si wewe ume grow up ukiwa katikati ya babako na mamako. Si umekuwa na furaha, you call your dad, you call your mom. So itakuwa ni vizuri hata huyu mtoto ambaye umembeba tumboni wakati ana grow up akiwa katikati ya baba na mama. Akiamka asubuhi anaona mama, kama baba amekwenda kazi, baba akirudi anamwona, baba ndo huyu.
Lakini baba, chenye huyu mwanaume alinifanyia hata hafai kuwa hapa hata ana apologize. Ana apologize nini?
Kile ambacho alikufanyia.
Aliniambia warembo ni wengi, si aende nao.
Wakati mwingine kuna wale wanaosema error is to man. Hakuna mtu ambaye hajawahi kosa hapa duniani. Hata mimi ninayezungumza, pengine kuna wakati nilimkosea mamako lakini akanisamehe. Ama vipi mke wangu?
Ndio.
Ehe, basi sasa hivyo nawe msamehe, na kama ako tayari kufuata njia ni sawa. Sisi kama wazazi tutawapa baraka zetu. Sawa mwanangu?
You know, every child's dream has at least to have a complete family, both father and mother.
Yes.
So without a father, that family is just incomplete.
I can see you talk like a grown up.
So what I'm thinking, at least just try to give my brother here a second chance. I know he's a changed man right now. So consider him and consider his apology kindly. So I don't know what you have to say at least to our in-law here.
What I can
Mwanangu
Tracy,
say,
simsamehe.
Tracy, forgive your man. He's your man. He is your man. Sisi hatukuwa tumemjua. Kama sio wewe, hatungemuona hapa.
But baba, mwenyewe hajaomba msamaha. Nimforgive na hajaomba msamaha.
Amesema kilichomleta hapa ni kuomba msamaha.
niko tayari, niko tayari.
Okay, ni vyenu wawili sasa.
Aongee mwenyewe.
Acha mie nitulie kwanza. Niwaachie.
Okay, mpenzi wangu, kitu ambacho kimetuleta hapa jinsi baba wako amekueleza ni kwamba nimekuja kuomba msamaha, na unavyojua majuto ni mjukuu.
Ni nini nakufanya unajuta sasa? Ni nini unajuta?
Nilikuwa nishazoeana na wewe.
Sasa mama, hii maisha si imekuwa ngumu. Tutafanya aje?
Na brother yako. Mlango. Karibu. Karibu.
Mwanangu.
Umekuja. Kuja mtoto wangu.
Nimekuja.
Bana babake.
Mtoto ananifanana.
Na wewe habari yako?
Nzuri sana.
Kwani maisha imekuwa ngumu ama Ay, marriage.
Maisha haijakuwa ngumu sister.
Hey. Sasa angalia. Umekonda. Ulikuwa hivi kutoka hapa?
Si mimi nilikuwa tu hivi. Kwani
Karibu mjukuu. Kalia hapa. Unafanana na babako.
So ulikuwa umeenda kuoleka.
si mimi
Nilikwambia ulete hapa msichana, hautaki. Sasa angalia. Ni nini mbaya?
sinaona hadi msichana amenizalia, maisha ni sawa.
Amekuza na si ungekaa tu huko.
Naona.
Hata tulikuwa
Si nimekuja
Handsome
tumekusahau.
kuwatembelea.
boy.
Nimekuja, si mlisema nisiwasahau.
Mimi mambo yenu nilikukataza, sitaki hata kusikia malizana na mamako. Mimi nilikwambia usitoke hapa kwenda kuoleka ukakataa kabisa, hutaki hiyo story.
Ona kwanza kaboy.
Bwana mtoto anafana babake.
Mimi sitaki kujali.
Rafiki yangu mimi nimekuita hapa. Haki maisha imekuwa complicated sana.
Kwa nini?
Maisha bila Kington yake siwezi ishi kabisa.
Sasa tutafanya aje?
Nataka yani nimekuita hapa ukuje tu unisaidie, yani tuende tumtafute Kington. Yani nasikia tu kama nimechanganyikiwa kabisa.
Oh, na si nilikwambia beshte yangu. Huyo jamaa alikuwa mzuri.
Si Si mimi, ni pombe tu.
Hakuna eti pombe. Nilikuwa nakukataza, achana mambo na kulewa hutaki. Nilikuwa nakwambia huyo mwanaume hakuwa anataka pesa zako, alikuwa anakupenda wewe.
Hata na regret rafiki yangu, ningekuwa nakusikiza haingekuwa ngumu ikafikia wakati kama huu.
Ni sawa, sasa tufanye aje? Ndio tumpate.
Lakini kama utanisaidia,
Nitakusaidia, wewe ni beshte yangu.
alinipea direction ya kwenda kwao. I think tutatumia hiyo direction ndo tuende kwao tumtafute.
Ni sawa.
Alafu pia nimekumbuka pale kwa stage nitaenda kuulizia. I hope marafiki zake wataniambia kwenye anakaa.
Ni sawa.
Acha tuende tutafute huyo rafiki yake, alafu akitupea direction vizuri, alafu tuende. Si ni sawa?
Sawa. Eh.
Haya.
Aje tena.
Ulikuwa unanielezea ati nisiende nikaoleka huko.
Nilikwambia mwenyewe ukajipeleka huko.
Yamekuwa magumu. Hadi ule mwanamke amenigeuza sasa mimi ndo mwanamke kwa nyumba.
Unaosha vyombo?
Naosha vyombo, naosha manguo, nimeamua kurudi kwetu.
Hivyo ndio kunaendanga. Si nilikwambia?
So sasa mimi nimerudi kwa
Sawa sawa. Eh bana. Mbona natoroka hawa ni nani? Hawa ni kina nani wenye wanatoroka?
sasa kuelezea.
Habari zenu.
Nzuri.
Umekujia ni?
Nimekuja kukuomba msamaha tafadhali mpenzi wangu.
Msamaha gani? Msamaha gani?
Nilikukosea najua, nina regret. Please babe, please.
Regret ni? Bebu ya nini?
Please babe, please. Naomba msamaha. Nimewakujia wewe na mtoto twende nyumbani.
Rudi kwako, rudi kwako.
Ninataka tu tukae pamoja kwa amani.
Nasema rudi kwako.
Aki please babe, nakuomba msamaha unisamee.
Wewe bro, ni nini
Msamaha gani?
Nisamee, nisamee Aki mpenzi wangu.
inaendelea hapa? Bro, ni nini inaendelea hapa?
Nini endelea hapa?
Hao ni wakina nani?
Mimi siwajui.
Tafadhali, mimi naomba unisamee. Unisamee twende nyumbani.
Hakuna penye naweza enda.
Huyu ni nani?
Si huyu ndio mama yake
Bro, nakuuliza huyu ni nani?
Atueleze.
mtoto.
Mamake mtoto?
Huyu mtoto.
Baba kuja.
Huyu mtoto.
Wa?
Kuja huku.
Alafu amefuata nini?
Sijui amekuja kufanya nini. Hebu muulize.
Mimi tafadhalini nimekuja kumwomba msamaha.
Msamaha.
Anisamee, hata niko tayari kukuja kuishi huku nyumbani.
Wewe ndio ulikuwa unaishi na yeye?
Mimi ndo nilikuwa naishi na yeye.
Na mbona ulikataa kuja kuishi hapa venye alikuwa nini? Amekuwa.
Unajua ni venye hizo nyumba zetu siwezi ziacha bure. Ndio maana nilikuwa nataka tukae na yeye.
Na saa hii sasa ndio utaacha bure?
Lakini kwa hasira akaamua kuondoka.
Saa hii ndio utaacha bure?
Lakini mimi naomba tu anisamee.
Kwani hasira ulimfanyia nini ndio akaondoka kwako?
Ulikuwa unamfanyia nini?
Tafadhali naomba mnisaidie kuniombeeni msamaha.
Mama huyu
Ebu Kington, usamee beshte yangu, amekubali kuja kuishi hapa, amekuomba msamaha.
Naomba unisamee babe, please. Naomba unisamee.
Na umekubali kurudi nyumbani?
Hata kama ni magoti nitakupigia.
asipiga magoti.
Naomba unisamee please.
Mimi si Mungu. Mimi si Mungu.
Please, naomba unisamee.
Bro,
Simama.
We Kington.
msamee tu, haina shida.
Kington msamee tu.
Kama kubali kuishi hapa, msamee.
Bro, unajua kitu
Ulikubali kuzaa na yeye mtoto.
Please.
mtoto tuzaa na yeye ndio.
Please nisamee.
Msamee.
Kubali tu.
Nisamee please tafadhali.
Bro, msamee, achana na yeye, sawa?
Msamee, amekubali kuishi hapa.
Ataishi nyumbani, hata hautarudi huko tena.
Please, niko tayari kukaa hapa.
Haya, kama utaishi hapa nimeitikia kusamea.
Ni sawa. I hope hauna kinyongo na mimi.
Kama ni hivyo sina kinyongo chochote.
Hiyo ni vizuri. Basi usimame tu nipeko haki.
Baba,